Hii ni PPTV habari.
Kampeni yetu inaitwa Tuwajibike. Kampeni inaitwa Tuwajibike. Tuna kampeni ambayo kila mwananchi ambaye anaenda kununua bidhaa yoyote kwenye duka hakikishe anadai nini? Risiti. Na yule ambaye anauza hakikishe anatoa risiti, kwa sababu tukikusanya zaidi tunaweza kupeleka maendeleo. Mimi nimekuja hapa nina mwaka mmoja na Mheshimiwa Rais katika miaka miwili. Mmesikia na mmeona. Mlikuwa hatuna roundabout hapo ya kisasa, kweli sio kweli? Lakini tunataka kutandika taa kwenye mji mzima huu, hata vijijini mpaka majumbani tutaweka taa zetu, na hizo taa zinapatikana baada ya kukusanya nini? Kodi. Leo hii mnaona pale pako pazuri, tuna roundabout ya kisasa, lakini mnaona hata nyie hapa mlivyokaa hapa sehemu mzuri. Na hii kama sehemu kama hii tunataka kutoka hapo mpaka kule ofisi ya mkuu wa mkoa tunatengeneza vitu kama hivi. Huu mji tunataka ubadilike, si ndio jamani? Nyie mlikuwa mnapaki sehemu ambazo zina mchanga, leo hapa si mnapaki sehemu mzuri? Kwa hiyo lengo langu mimi nimekuja kuwaomba, mkipewa kazi, peleka simenti kwa Nawanda, mkuu wa mkoa, simenti mifuko 10, hakikisha nakupa risiti. Hakikisha nakupa nini? Risiti ya mifuko mingapi? 10. Usije ukachukua mifuko 30 lakini anakupa risiti ya mifuko mingapi? Miwili. Tusije tukataifisha guta yako. Alafu na wewe usiodai risiti kisheria, maana yake unaweza kupigwa faini ya shilingi 30,000. Sasa unapigwa faini ya 30,000 tu kwa kuto kuchukua risiti ambayo wewe haikuhusu. Wewe si umeshanunua shilingi 15,000 simenti mfuko mmoja, si unachukua tu risiti? Kwa hiyo na nyie ndio watu wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo tunawaomba, na mimi nimekuja kuwakumbusheni kwenye kampeni yetu hii. Kila anao kukodi mwambie bwana wewe naomba risiti. Sio risiti imetangulia Nkololo, wewe unakuja barabarani na kuhangaisha. Hapana, mimi sitaki nyie mpate shida. Sawa jamani? Sawa. Yale mengine tutakuja kuongea. Basi baada ya kusema hayo, mimi nawapendeni sana. Mungu awabariki, wabeja sana.